Mtazamaji wa Epic TV, karibu tena. Uko na mimi Neema Simbo, Eden Kush, na niko hapa leo na baba yangu Mr. Mushi, Misericordious Mushi, na nimemfahamu kupitia huduma yake anayoifanya ya kupiga saxophone, na sababu kubwa ya kumfuata hapa ni kwa sababu kuna siku alini surprise katikati ya ibada, akaja akapiga, yani mimi roho yangu ilipona. Lakini natamani wewe umjue kwa ukaribu, tuongee naye mawili matatu na tupokee kutoka kwake kwamba ilikuwaje na mpaka sasa hivi ikoje na anategemea kuifikisha wapi. Karibu sana baba.
Asante sana. Naitwa Mise Misericordious na nafanya saxophone.
Okay.
Yes.
Na utuambie ulianza mwaka gani kufanya?
Nilianza kufanya saxophone mwaka 2008 na nilikuwa mahali kwenye restaurant, kuna mtu alikuwa anapiga saxophone kwenye kona, it was so nice, so sweet, so romantic, na nilikuwa naipenda. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia nataka hii chombo kanisani. So nilichukua initiative, nikaanza kutafuta, nikanunua, nikaanza kujifunza immediately. Yeah.
Mtazamaji, hichi ni kitu kizuri sana. Maisha yanaweza kuleta chochote wakati wowote. Alikuwa kwenye safari zake akipenda tu mziki akajifunza, haikuwa muda mrefu sana, ni 2008 mpaka leo hii anapiga kwa ustadi kabisa na inafanya mpaka moyo unakaa kwa kutulia kabisa. Baba yangu, ningependa kujua yani where do you see yourself at? Kwa, yani unajiona wapi baada ya miaka kadhaa, ama huu mziki au namna yako ya kuworship unajiona wapi baada ya muda fulani, labda miaka, let me say, miaka 5 baada ya sasa hivi?
Natamani kukua zaidi, yeah, in a spiritual way.
Okay. Yeah.
Of course physically, financially, natamani kukua zaidi, lakini kwenye huduma natamani dunia, of course najua ni ngumu, lakini natamani dunia au ulimwengu niliopo, Tanzania, Dar es Salaam, nyumbani, maeneo yote kuwe kuna ibada kamili.
Amen.
Yeah, that's my desire. Kuwe kuna ibada kamili.
That's a very good desire. You should have it.
Ibada kamili.
Nikuulize tu swali lingine kwamba ungepata nafasi ya kupewa vijana 100 hivi as a leader kwa hii habari ya worship. Unajua kuna worship za aina nyingi, like wengine wanaimba kwa sauti, wengine wanapiga piano, wengine wanapiga ngoma. Like you have this your own way of worship ambayo it's very amazing. So ungepewa vijana fulani uwe kiongozi wao, ungewashauri nini?
Cha kwanza ninge impact.
Okay.
Ningewashawishi, ningewafundisha, ningewapa mzigo nilionao, wajifunze ibada. Ibada. Narudia tena ibada. Wajifunze ibada kwa sababu mara nyingi tukipewa neema ya kupata kipaji au tukipata neema ya kuwa kwenye stage, mara nyingi tunataka tuonekane sisi tunafanya kile kitu. Kwa hiyo matokeo yake Mungu anakaa pembeni. Kwa hiyo unaonekana wewe. And you are you kama mwanadamu huwezi kufanya chochote cha ajabu.
That's true.
Lakini unapomwacha Mungu afanye yeye aonekane, anajidhihirisha uwepo wake na ndio mambo unaona kama yanatokea.
Yeah. Yeah, for real.
Ukiwa ibadani alafu ukamwacha Mungu afanye ibada, anakutana na watu.
Yeah.
Mungu mwenyewe anakutana na watu. Ndio maana unaweza ukaona katika ibada ambayo umeiona, hauwezi kumwambia mtu simama, sijui inama, sijui nyanyua mikono, sijui piga magoti, huwezi kumwambia mtu namna hiyo. Yaani unafanya ibada ya Mungu, alafu Mungu anashuka mwenyewe akidhihirisha uwepo wake. Wewe uliyeko kule unajikuta umeinama, unajikuta umepiga magoti, unajikuta unabubujikwa machozi, unajikuta umepata mguso wa Mungu mwenyewe, maana yake amefika kwenye ibada.
That's true.
That's the difference ambayo ningetamani sio vijana tu, hata wazee, hata watoto.
Kila mtu. Yes.
Ukienda kwenye mtandao wangu wa kijamii, let's say Instagram, utaona mara nyingi na posti ibada zinazotokea. Utakuta wazee wamelala chini wanaabudu, wachungaji, maaskofu wamelala chini wanaabudu. Utakuta vijana, watoto wadogo kabisa ambao labda ni miaka 9, miaka 8, miaka 4 wanaabudu, wanatoka machozi. Sio mimi, but ile wanaokutana nayo kwenye ile mazingira ndio yanawafanya wafanye hivyo.
Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Kuna kwenda kanisani na kuwa ibadani. Ibadani ni mahali popote, lakini kaa ibadani kutakusaidia zaidi. Ninamshukuru sana baba yangu Misericordious Mushi, na ninatamani kidogo tusikie kidogo, atupigie kawimbo kidogo kakuweka hali ya hewa sawa, lakini nimejifunza kitu kimoja, kuwa ibadani. Mahusiano ya mtu na Mungu ni muhimu zaidi kuliko kuonekana wewe mwenyewe kama ni mwimbaji ama nini. Unamwachia Mungu afanye nafasi yake. Tayari unajua kuimba, tunajua hivyo, lakini tunamtaka Mungu uliyembeba. Karibu sana baba.
Yeah, siwezi kupiga nyimbo nyingi kwa sababu ya Ya nature ya hapa tulipo, lakini nakushauri tu unaweza ukaenda kwenye mtandao wangu wa kijamii ukasikiliza nyimbo nyingi pale. Mise Sax Instagram, Mise Sax. Lakini pia kwenye YouTube ukienda Mise Sax utapata. Just Mise Sax.
Mise Sax.
Nyimbo nyingi sana mle unaweza ukasikiliza na ukaabudu.
Okay, Mrs. Yeah.
Sasa hivi zina ibada.
Okay.
Ukienda pale utapata.
So Mise Sax on YouTube, Mise Sax on Instagram. Usikose. Okay, umeona kidogo alivyopiga hapa, lakini endelea ukitembelea kurasa yake kama nilivyokuambia awali ya Instagram, ya YouTube, utapata ibada live kabisa. Lakini pia unaweza karibu ibadani, unaweza kufika Jumapili ukamsikia akipiga, lakini pia ukafuatilia na kuwa wapi, ukaendelea kusikiliza, lakini pia kupata kutoka kwa Mungu. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa wakati wako na muda wako na kwa kujitoa kwako. Mungu akubariki sana.
Asante. God bless you.
God bless you too, sir. I'll see you next time.